Wewe ni Mungu. Baba unastahili, Yesu unastahili, Baba unastahili, Baba peke yako na unatosha, Baba tosha, Yesu unatosha, unatosha, Baba unatosha. Tupokee utukufu na sifa kutoka Mungu aliye hai. Baba unaweza, unaweza, Yesu unaweza, Baba unaweza, unaweza, Baba unastahili, unastahili, Yesu unastahili, kuabudiwa. Yesu unastahili, Yesu unastahili, Baba unastahili, wewe ni Bwana.
Unastahili sifa Bwana, unastahili sifa Mungu wetu, unastahili sifa uketie juu sana. Hakuna mfano wako Mungu wetu. Wewe ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Tunakubariki mno kwa ajili ya wakati huu wa jua kupunga. Asante kwa kila mmoja aliyejihudhurisha nyumbani mwako, e Bwana. Tunakubariki, tunakuheshimu, tunakutukuza. Sema na watumishi wako tunasikia. Tufundishe ili tupate faida, e Bwana, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Twende kwa nani Bwana, maana kwako ndiko kwenye maneno ya uzima wa milele. Zungumza kwa lugha rahisi tutakayoielewa, katika jina la Yesu Kristo. Jalie mtumishi wako e Bwana, ulimi wangu uwe kama ulimi wa mwandishi stadi, na mjalie mwanao masikio ya kimwili na kiroho, ili yale atakayoyasikia e Bwana kayatendee kazi, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya na kuyatia muhuri kwa damu ya Yesu, amen. Piga makofi kwa Yesu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ninawasalimia tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wangapi wamehudhuria siku zote tatu tangu tumeanza siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu ya nne? Siku ya nne tangu tumeanza siku ya kwanza mpaka leo siku ya nne. Wangapi wamehudhuria siku zote? Inua mkono wako juu. Haleluya, piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ninaamini unaendelea kujifunza. Wangapi ndio wanakuja leo kwa mara ya kwanza? Hujaja siku ya kwanza, pili, leo ndio siku ya kwanza. Amina. Makofi kwa ajili yao, darasa linaongezeka. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Hata kama umeanza leo, Bwana atazungumza na wewe kwa nafasi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilizungumza kwa habari ya vitabu. Nimempa mwinjilisti Bukuku hapa.
Na kitabu kimoja ni shilingi 5,000. Baadaye. Kitabu kimoja ni shilingi 5,000. Kimeandikwa na mimi mwenyewe, nimeandika nguvu iliyomo katika kufunga na kuomba. Mimi ninaamini sana kwenye kufunga, kama umeona hata kwenye kuhubiri kwangu, na hiki ndio kitabu ambacho nilikiandika kwa lengo hilo la kuhamasisha kanisa katika eneo la kufunga, na kimekuwa baraka maeneo mengi. Unaweza kujipatia nakala yako baadaye, baada ya ibada, na itakuwa baraka mbele za Mungu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza na kuendelea nalo ni sifa za moyo wa mtu unaopendeza Bwana, sifa za moyo wa mtu unaopendeza Mungu, sifa za moyo ambao unapendeza Mungu. Na tunajifunza kutoka kwa Daudi ambaye Bwana anamshuhudia akisema, nimemuona Daudi mtumishi wangu, mtu anayependeza moyo wangu. Na tulianza kuona kwamba ili tuweze kumpendeza Mungu lazima tuyadharau. Lazima tuyadharau majaribu na taabu na aibu, na tutazame utukufu wa Mungu ulio mbele yetu. Na Mungu atapendezwa na sisi tutakapodharau matatizo tuliyo nayo au anasa za dunia hii, na tukaangalia ule utukufu ambao Bwana ametuachia. Kwa namna hiyo tutampendeza Bwana. Na tuliona kwamba tabia nyingine ni kuwa na tabia ya unyenyekevu. Ukiwa na unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu atakuinua na Mungu atakupenda na utapendeza moyo wa Mungu. Na jana tuliona habari ya wivu wa nyumba ya Bwana, wivu wa Mungu, kuwa na wivu wa Mungu. Unapokuwa na wivu wa Bwana, huko tayari kuona kazi ya Mungu inadorora, huko tayari kuona kazi ya Mungu inaaibika. Utakuwa tayari kuhakikisha unatoa nguvu zako, unatoa akili yako, unatoa moyo wako, ili tu kilicho cha Mungu kiweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulijifunza jinsi ambavyo Daudi alikuwa na wivu wa nyumba ya Mungu. Mungu hakumwambia Daudi amjengee, lakini yeye Daudi kwa wivu aliokuwa nao akaamua kumjengea Mungu nyumba. Na lazima tujifunze kwamba pale ambapo kuna kitu kimepungua kwenye nyumba ya Bwana na una uwezo wa kukifanya, kifanye. Inapendeza Mungu. Tusisubiri michango mpaka kila kitu michango, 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 wakati kitu kingine wewe tu unaweza kufanya. Nyumba yako ya kuishi umejenga wewe peke yako, pengine wewe na mke wako, lakini hata kujenga tu kausharika ka mtaa lazima ni shida. Ni kanisa tu la mtaa dogo dogo tu, matofali ya kawaida, shida, mtu hayuko tayari. Waislamu wenzetu huwa wanajenga, yaani mtu akifanikiwa na hakikisha amejenga msikiti yeye peke yake na nyumba yake, ajenga msikiti anaondoka. Wana wivu wa Mungu wao. Mungu atujalie na sisi kuwa na wivu kwa Bwana Mungu wetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa ninaongea tukiwa tunakunywa chai pale, mtumishi Mwambele alikuwa anatusimulia jinsi ambavyo walienda kwenye mkutano, wamefika hawajapokelewa, hamna mahali pa mkutano. Jamaa mmoja na wivu wa Mungu alikuwa amepanda mahindi karibia nusu heka, akafyeka yale mahindi ili mkutano wa Bwana uweze kufanyika kwenye shamba lake la mahindi. Huo tunaita wivu wa Mungu. Haleluya. Hayuko tayari kuona kazi ya Mungu inakwama. Hayuko tayari kuona Mungu anaaibika. Mungu atuinulie roho hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Basi siku ya leo, siku ya nne, tuangalie tabia nyingine ya inayopendeza moyo wa Mungu. Hii ni tabia ya moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa. Mungu anapendezwa na watu mashujaa. Mungu hapendezwi na woga. Ndio maana moja kati ya watu watakaoenda jehanamu ni waoga. Anasema na waoga na wasioamini na wazinzi na washerati, sehemu yao ni ziwa la moto na kiberiti. Waoga. Mara kadhaa Mungu amesisitiza watu kuwa hodari. Anataka uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ukianza kumuona Mungu anamsisitizia Yoshua 1:6, anamwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anatamani watu walio mahodari. Ushujaa. Mungu hapendezwi na watu waoga, watu wanaoogopa.
Ukiwa mwoga hauwezi kupendeza moyo wa Mungu. Mtu unayeogopa hauwezi kupendeza moyo wa Mungu. Mungu anapendezwa na watu majasiri ambao wako tayari kusimama kwa ajili ya Bwana, ambao wako tayari kumtetea Bwana. Sawa na tenzi ile 71, mteteeni Bwana mlio askari. Bwana anataka watu ambao wako tayari kwa kuishi au kwa mauti kuitetea injili ya Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika maisha tulionayo, huwezi kufanikiwa kama hujawa na moyo wa ushujaa. Na ndio maana Mungu anataka watu wawe na mashujaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nchi ya ahadi siku zote inamilikiwa na majitu. Yaani kule Mungu alikokuahidia penye baraka zako panamilikiwa na majitu. Yaani Mungu amewaahidi wana wa Israeli kwamba nitawapeleka kwenye nchi ya ahadi, lakini kwenye nchi ya ahadi haiko tupu. Nchi ya ahadi ina majitu, tena nafuata kwa watu wa kawaida. Majitu hao warefu ndio wanamiliki nchi ya ahadi. Mungu hawezi kuiacha nchi ya ahadi sio na watu, kwa sababu itakuwa na miiba. Kuna watu ambao wanakuwepo kwenye nchi ya ahadi, ili wewe sasa uwe hodari na moyo wa ushujaa, uende uwaondoe wale walioko kwenye nchi ya ahadi ili uweze kukalia wewe. Sema amen, haleluya. Sema tena amen. Nchi ya ahadi inakaliwa na majitu siku zote. Nchi ya ahadi siku zote haiko tupu, ina majitu. Kama unataka promotion, upandishwe cheo kwenye hicho kiti ambacho unatakiwa ukakae wewe, kuna mtu amekaa. Kila unachotaka kukifanya, popote unapokwenda kwenda, pana majitu yamekaa. Ndio maana Mungu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana maisha kama yalivyo ni vita. Maisha kama yalivyo ni vita. Vita, vita mura. Maisha sio lele mama. Hata ukisema mimi ni mpole, ukisema mimi sitaki ugomvi na mimi, watataka ugomvi na wewe. Ndio maana Bwana anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe tayari kuchagana, uwe tayari kupambana pamoja na Mungu aliye hai. Vinginevyo utaendelea kubaki kanyagio na dekio. Nakwambia kweli, nchi ya ahadi haiko tupu. Hakuna biashara utaweza kuifanya wewe peke yako. Kila biashara unayokwenda kufanya kuna watu wanafanya, kuna majitu wanafanya. Haleluya. Yaani tukizungumza swala la ajira sasa hivi zimetangazwa, wanaotaka ajira ni wengi mno, wengi sana, lakini ajira ni chache. Inahitajika moyo wa uhodari na ushujaa ili hizo chache ziwe za kwako, uwapangue wengine na wewe uingie ukae. Si useme amina? Haleluya. Nakwambia ukweli, nchi ya ahadi ina majitu, na watu wengine wana moyo mwepesi, akienda akikuta majitu kwenye nchi ya ahadi anarudi Kanaani, anarudi hivyo hivyo, kwa sababu anaambiwa hapa kuna majitu, anarudi anakwenda kulala. Hakuna. Ukiambiwa kuna majitu, toa majitu ukae mtu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio, ndio kabisa. Yaani wewe ni mkaka, umeenda kwa binti kabisa, umeona moyoni mwako, yaani Roho wa Bwana amekutuma kwamba huko ndio kwenyewe, nenda. Umefika na kuambia Bwana, mimi tayari na mtu, na wewe unabarikiwa, unasema kweli jamani, ana mtu. Kwani wewe ni paka? Wewe si ni mtu na wewe. Ng'oa jitu, kaa mtu. Inawezekana kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya, haleluya. Mimi wakati nimempata ule mke wangu, nilikuta tayari kuna jitu. Sasa mimi tumetoka fellowship, tuko kwenye maombi. Piga maombi, piga maombi, kwa maombi ya mfungo. Naangalia hivi binti wa watu wanaomba kweli kweli. Nikasema haya kweli Mungu ana binti wanaomba jamani. Nikasema huko. Kwa macho yangu nikamuona kwenye yale maombi. Sasa ninamwendea kwamba Bwana, unaonaje maisha haya tuyajenge, ili maombi yawe tuwe tunafanya maombi sisi tu wawili, unayaonaje? Ananiambia kuna Yaani nikaambia sawa, hakuna shida. Nikang'oa pale kajamaa kabaki kalalamika mpaka sasa hivi na watoto wao watatu. Ng'oa jitu. Sema amina, haleluya. Hakuna mahali utakuta pako peupe. Hakuna mahali utakuta pamefagiliwa. Fyeka msitu, toa majitu, ukae mtu. Huo ndio moyo wa uhodari na ushujaa. Ukianza kusema nasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, utazisubiri kudra hazitakuja. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye huduma, inahitajika nguvu. Haleluya! Power, uhodari. Ukiwauliza waliopendekeza jina mimi nije hapa, tulipendekezwa wengi. Tukimuuliza mwenyekiti pale, wangapi walipendekezwa? Wengi walipendekezwa, lakini mimi niko hapa. Kwa kuna majitu yalikolewa, toka Dar es Salaam tena Kigamboni, navuka bahari mpaka nije huko. Kwa kuna watu walikuwepo. Nisikiza vizuri, fursa zinakuwepo. Kwenye biology kuna kitu kinaitwa survival for fittest, kwamba kuna maeneo madogo, lakini mwenye nguvu ndo anayekula. Kwa sisi ambao tumewahi kufuga nguruwe, jamani, kuna vinguruwe vingine mpaka unavitoa jinsi ambavyo kinanyonya, kinasukuma wengine wote kwa chenyewe kina nguvu, kinanyonya mpaka unachukua kabisa, wewe na wewe unanyonya sana, ondoka, kinaondoka kile ili vinyonye na vingine vidhaifu. Hiyo ndio survival for fittest. Hii dunia kama hautakuwa hodari, kama hautakuwa na nguvu, kama hautakuwa na moyo wa ushujaa, nakwambia ukweli, kila siku utabaki wa kulia machozi. Nakwambia ukweli, hapa panahitajika ubabe, ubabe, unyama, unyama maisha. Sema amina, haleluya. Nakwambia ukweli, hapa sio wakati wa kusema ninaogopa. Huu sio wakati kusema nimechoka. Huu ni wakati wa kujivika uhodari na moyo wa ushujaa. Ndivyo Mungu anavyotaka watu ambao wana moyo wa uhodari na kutokuogopa. Haleluya, haleluya. Unakata tamaa, umeenda mahali kazini, wamesema pamejaa, hamna nafasi, na wewe umeambiwa rohoni kwamba pale nenda, hamna nafasi. Jibu tu hilo, hamna nafasi, unaondoka, umeshakata tamaa. Miaka mitatu iliyopita nilikuwa ninaongoza taasisi moja ya shule, nilikuwa mkuu wa shule. Alikuja kijana mmoja ambaye anapenda Mungu sana, alikuja kuomba kazi kwenye lile somo. Of course hatukuwa na nafasi ya kazi kabisa, lakini yule kijana kwa vile anamcha Mungu na mimi ninamcha Mungu, nikamwambia dogo, kwa sababu unamheshimu Mungu, nitakupa nafasi tu ya kujishikiza, kwa sababu nafasi yako kuna mtu, kuna jitu kwenye nchi yako ya ahadi, kuna jitu. Yule dogo akasema poa, hamna shida. Akaanza kupiga kazi. Dogo anafunga, anaomba, anapiga kazi, anasema Bwana, ninajua mahali hapa mimi napenda kumtumikia Mungu, na hapa ninaona ni mahali pa kumtumikia Mungu, ninang'oa majitu. Akawa anaomba. Haukupita muda, mwalimu anayefundisha somo lake akaja ofisini akasema, mkuu, najisikia kwenda kufanya biashara, ninaacha kazi. Wala sikupembeleza, kaambia basi biashara njema. Dogo akaingia. Haleluya. Akaingia mahali ambapo palikuwa pamejaa na watu, lakini kwa sababu ni hodari na moyo wa ushujaa, anang'oa mtu, anaingia yeye, akafanikiwa na akaendelea kusonga mbele. Mahali pale pale ambapo hapakuwa na nafasi, nafasi ikatengenezwa kwa mtu mwenye uhodari na moyo wa ushujaa. Hii Biblia ukisoma imejaa vita. Hii Biblia ukisoma utaona jinsi ambavyo watu walikuwa wanaua, wanafyeka, wanaondoa ili waweze kumiliki na kutawala. Lakini wana wa nuru wamekuwa wajinga kuliko wana wa giza. Malaika waliofukuzwa ni wachache kuliko malaika waliobaki. Waliondoka theluthi moja, theluthi mbili zimebakia.
Walio upande wetu sisi ni wengi kuliko walio upande wao. Lakini ona wachawi wanavyoweza kufanya mambo makubwa na wale mapepo wachache. Mpaka wanakupiga wewe chuma ulete. Mapepo wale ni malaika wa giza. Wanachukua hela hujui chuma ulete. Mpaka unaogopa kusalimiana na watu wengine, huyo simpi mkono na chuma ulete. Yaani uko hivyo. Kwa sababu gani? Hujajua kwamba na sisi tunao malaika walio wengi. Na sisi, yani mimi nakwambia ukweli. Ukijua hilo hautaogopa. Unapoenda kufanya biashara, kila mtu anakuja na Mungu wake. Mwingine ameenda kwa mganga amekuja na Mungu wake. Mwingine ameenda kwa wapi amekuja na kitu cha kwake. Na wewe unatakiwa uende na Bwana Mungu wako. Vita vinavyopigana na wewe upigane na Bwana Mungu wako, ili mwisho wa siku ionekane nani ni mshindi, miungu yao na Mungu wetu. Lakini habari njema ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa miungu. Haleluya! Miungu mingine yoyote itakayosajaribu kupigana na Mungu wetu itavunjika kama Dagoni. Sasa watu hawajui, wanapigwa. Haleluya. Nakumbuka tukiwa tunafanya fellowship hiyo miaka, mama mmoja, simtaji jina, akawa anatushuhudia jinsi ambavyo amelima mahindi, mashamba mengine yote yameingia wadudu, ila shamba lake yeye halina wadudu. Mpaka wakaanza kumtafuta, wewe mama, inakuwaje? Unatumia nini? Hakuna, situmii chochote, ninamwamini Yesu aliye hai. Haleluya! Ifike mahali unakuwa hodari na moyo wa ushujaa kwenye kazi, kwenye kilimo, shambani, kwenye kufuga, mpaka watu wanakuja wanasema, hebu tupeleke kwa mganga wako. Unasema twendeni, unakuja nao unawapeleka madhabahuni kwa Baba. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ni mwendo wa kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Utampendeza Mungu. Ifike mahali watu waone maisha yako, waone unavyoishi, waone uchumi wako, waseme tunamtaka Mungu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kawaida ya Mungu wetu, anapigana unapoinuka kupigana. Yaani maombi yoyote ambayo unajitoa nje huwaga hayana kazi. Bwana unipiganie mimi mwenyewe, wewe upiganie mwenyewe, Bwana mimi siwezi. Bwana nipe nguvu za kupigana. Hao ndio watu wanaoenda mbali. Wewe hujaelewa. Kama Mungu mwenyewe, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Shetani yaani mbinguni kuna vita, Mungu hakuinuka kupigana. Alimtuma malaika Mikaeli. Akapambana na joka, akapiga Mikaeli, akapiga ile shetani akamshinda. Mungu hakuinuka kupigana mbinguni. Alafu wewe unakazana, Bwana nipiganie mwenyewe, nipiganie mwenyewe. Bwana nataka upigane, akupe nguvu za kupigana. Watu wanajitoa wanamwacha Mungu. Baba nakuachia wewe tu, wewe unalala usingizi. Baba natamani kufanikiwa na kuacha, unaacha kuamka asubuhi unalala usingizi. Maombi yoyote ambayo hayakupi wajibu wa kufanya wewe hayawezi kujibiwa. Ndio maana wakoma wakainuka wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukiondoka hapa tutakufa vile vile. Wakaamua kufa wakitembea, na walipokuwa wanatembea Mungu akafanya vile vishindo vya kuona. Washami wakasikia kama jeshi kubwa, wakakimbia. Kwa nini? Mungu ana kawaida ya kwenda na wanaoenda. Inuka, anza kutembea, inuka, anza kusonga mbele, na mkono wa Bwana utaonekana kuja kukusaidia. Lakini ukilala ukasema Bwana nipigania mwenyewe, Bwana hana hizo business. Haleluya. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Inuka. Kila jambo unataka kuwasingizia wengine. Yes, mimi sijui, Mungu tu jipiganie mwenyewe.
Nipiganie mwenyewe. Jamani, tufungage na kuomba? Hapana, Bwana kwanza nisaidie mwenyewe. Mungu anataka watu wenye uhodari na moyo wa ushujaa. Sema amen, haleluya. Sema tena amen, haleluya. Unahitajika kuwa na moyo wa ushujaa. Mama mmoja alikuwa na mtoto wake. Yule mtoto amesoma tufika kidato cha tatu hapo kuelekea cha nne, hataki shule, amejiunga na kundi la wavuta bangi ovyo. Nakumbuka yule mama alimleta mtoto kwangu, ambia mtumishi wa Mungu, naomba uombe na huyu kijana. Tukaomba, nikamwita, nikamshauri yule kijana anaitwa Mugisha, zungumza na Mugisha, omba na Mugisha, lakini nguvu ya bangi ilikuwa kubwa kuliko ya maombi. Mugisha kaendelea kuvuta bangi. Sasa watumishi wa Mungu walisema tumeshindwa, tukasema tu Mungu atajibu, Mungu atatenda. Mugisha anaendelea kupotea. Uchungu wa mwana aujua mzazi. Mama yake akasema haiwezekani, akaingia kufunga na kuomba kwa ajili ya mtoto wake. Akasema sitoki hapa Bwana mpaka nimemrudisha mwanangu. Unajua tatizo, watu wengi wanashindwa kupigana vizuri. Unamwona mtoto na kiburi, kumbe sio mtoto, kuna roho imeingia ndani yake. Unaanza kuona shida ni mume, kumbe sio mume. Ndio maana Paulo anasema tangu sasa hatumwangalii mtu yoyote kwa namna ya mwili. Chochote kinachokuja tunakipima na darubini ya kiroho. Yeye alijua, akapiga maombi siku ya tatu, amefunga jana usiku na mchana. Roho wa Bwana akamwambia, mama, zile biashara zako za magendo magendo achana nazo. Unajua wakati mwingine unataka Mungu akusaidie kwenye ile eneo, alafu na magendo ya kutosha. Kwa hiyo unapiga huku sasa na chupa imetoboka. Hii chupa imetobolewa hii. Alafu unajaza maji. Kwa maji hayawezi kukaa kwa sababu imetobolewa. Unapotafuta Mungu, unaomba Mungu, alafu ndani yako kuna dhambi unayofanya, nguvu ya Mungu haiwezi kukaa ndani yako, inavuja. Lazima ushinde matundu hayo yaliyovuja, ya masengenyo, ya uasherati, ya tamaa, ili nguvu ya Mungu ikae ndani yako na kuweza kukusaidia. Kwa hiyo akaambiwa yule mama, sitisha hizo biashara za magendo. Yule mama akasitisha, akaendelea siku ya nne. Siku ya tano akachukuliwa moja kwa moja, akajiona amesafiri kwenye ndoto mpaka ameingia nyumbani, chumbani, nyumbani ambapo alikuwa analelewa na mkamwana wake. Anamuona Mugisha amevaa nguo za kitoto, mtoto mdogo yuko chini ya uvungu wa kitanda. Akamchukua mtoto wake akambeba. Alipombeba mtoto wake akarudi. Alipoamka akasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa umenitendea na umenipatia mtoto wangu. Akaendelea kumshukuru Mungu. Hazikupita siku nyingi, Mugisha anakuja analia, baba na mama nisamehe, nataka kwenda shule, nataka kwenda shule. Tulizungumza, alishapataga na diploma, ameoa, amekuwa baraka kwa familia. Kwa sababu gani? Mama hakuona bangi kwamba ni kitu ambacho kinaweza kumharibia mtoto wake. Akalia mbele za Mungu kwa uhodari na moyo wa ushujaa. Mpaka leo mtoto wake ameponywa, mpaka leo mtoto wake anaendelea kutumikia kusudi la Mungu. Haleluya! Unahitajika uhodari na moyo wa ushujaa, utampendeza moyo wa Mungu. Naogopa ogopa tu. Sasa nikiomba, nikimwombea sasa asipopona, pale umeambiwa upone. Si umeambiwa weka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Akasema kwa hiyo hali alivyo hiyo, unapitiliza. Huo ni mwoga, sio shujaa wewe. Siku moja nimepita kule kwetu Kigamboni, jamaa mmoja amepata ajali ya bodaboda, mguu umevunjika kabisa. Mguu umevunjika. Mimi nikapita pale, nikaulizia wale bodaboda wenzake, akamwambia bwana amevunjika. Nikaingia kule ndani. Nikaanza, nikasema omba, akasema omba. Nikaanza kuomba. Omba ule mguu, ninaombea ule mguu, nikiwa ninaomba, nikaona anaanza kutoka jasho.
Anaanza kutoka jasho huku anakunja uso. Nilipomaliza maombi, anasema nilipokuwa naomba mtumishi wa Mungu, nimeona mfupa unajivuta, mfupa unajivuta unajiunga, mfupa unajivuta unajiunga. Hakuishia hapo, akasema mimi nikipona tu nakuja kanisani kwako. Kama yeye akaja akaiambia familia yake, watu kama wanne, familia kama watu watano, jamani, sasa hivi mchungaji wetu ni huyu. Kwa mpaka leo amekuwa shirika. Nini? Nilikuwa hodari, sikuogopa kwamba mguu umevunjika imekuwaje. Mimi kazi yangu ni kuomba na kuweka mikono. Bwana kazi yake ni kuponya katika jina la Yesu. Huna sababu ya kuogopa. Wewe weka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Kile kimtani kaanza kwa maarufu. Usicheze na yule pastor bwana. Ndio. Nini? Kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Sema amen, haleluya. Siku nyingine saa 9 alfajiri nimefanya maombi, geti nakuta linagongwa. Ni majirani wanakuja. Bwana, kuna mama fulani hapa, mume na jirani mwingine. Hebu jirani na wewe njoo uone bwana, tunaona kama huyu mtu amekufa usingizini. Nikasema sawa. Tukaenda. Sasa mimi sio daktari, lakini wao wameprove amekufa, na kweli neno la kupima pumzi mtu hapumui, amekufa kweli. Lakini nikajua mimi si naombeaga, nikasema ngoja na mimi nipige power. Wale wamesimama wanaangalia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu, nakuta mtu hafufuki. Nikasema bila kweli ameshakufa. Tukaenda kuzika. Lakini mimi nilipiga msuri pale, nikaona kwamba nimeshaombea mtu aliyekufa. Haleluya. Hakufufuka, lakini mimi nilimwombea ili afufuke. Siku nyingine nakwambia nitapiga ngoma itainuka. Ninakwambia uwe hodari na moyo wa shujaa. Bwana anataka watu ambao hawaogopi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Moyo wa uhodari na ushujaa ni moyo ambao unapendeza Mungu. Mungu anapendezwa na watu wa namna hiyo, ambao sio waoga, ambao hawaonei aibu Mungu wao. Wengine wanaona aibu kwa ajili ya Yesu. Hayuko tayari kujionyesha kuja kanisani. Ndio maana anakuja kanisani hajashika Bible, hajashika chochote. Anaogopa atamcheka. Anakuja kama anaenda sokoni, anakuja kanisani. Sisi wenzako tulikuwa unapoenda kanisani unabeba hivi. Unasimama kwenye kituo cha daladala hapo, watu wanakuangalia, wanapiga na tai yako, kijana mdogo mdogo tu wanasema, kumbe Mungu ana watu jamani. Ona kapendeza, alafu kashika na Bible. Unakuja kuhubiri Injili bila kuongea. Haleluya. Na tenzi yako ya njano hapa na Biblia, unatembea mtoto wa watu. Yaani una Yesu na linda uko ndani ya Yesu. Sionei haya Injili, maana Injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Haleluya. Huna sababu ya kuionea haya Injili. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu. Acha ukoo wako wajue, acha marafiki zako wajue, acha watu wanaokuzunguka wajue kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mimi lakini sio kivile nimeokoka, lakini sio kivile, yani mimi niko tu sio kivile. Sasa uko ndugu yangu, Mungu anataka walio kivile, waliolewa. Biblia inasema msilewe kwa mvinyo ambayo huko kuna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna uwiano kati ya mtu aliyelewa na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Miongoni mwa vitu ambavyo walevi wanapenda kunywa pombe ni kwamba akinywa pombe, pombe inampa ujasiri, haogopi. Sasa ukijaa Roho Mtakatifu hutaogopa, utakuwa jasiri, maana umelewa Roho Mtakatifu. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema Bwana Yesu, ninapokea moyo wa uhodari na ushujaa kuanzia leo katika jina la Yesu. Ndio, yaani mtu amekaa na mtaji mpaka unaisha, Anaogopa kuanza biashara, anasema itanikata, naogopa itanikata, itakula mtaji. Anaogopa, hela anayo, ila kuanza anaogopa mpaka mtaji unaisha, anaogopa. Na mwingine huyu hana hata kazi, lakini tukimwambia kauze karanga, eti naona aibu, naogopa. Unaona aibu, unakula kwa nani? Unaona aibu nani anayeku? Yaani hupaswi kumwonea mtu aibu. Huna kazi, piga kazi. Hata kama kuzibua choo, kazibue choo, njoo ibadani umependeza. Sema amina, haleluya. Natuletea usharobaro alafu unaona. Tunataka hela, tunataka sadaka. Wewe kijana huwezi kuwa umekaa tu na chati huko tu kwenye nani, kwenye masofa ya baba yako. Inuka binti, kapiga kazi, jifunze kupika chapati, acha kulamba maandiko, kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio wanaofanikiwa ni watu ambao wamekubali kwa watu hodari, watu ambao wamekubali kwa mashujaa, ndio watu wanaofanikiwa. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hupaswi kuogopa. Na wengine mna karama, unasubiri wakupange hapa ikihubiri. Utasubiri sana rafiki. Wakupange uje kuhubiri hapa wewe. Tuulize sisi, vilabu vya pombe ndio maeneo yetu ya kupiga injili. Kama hujaitwa kuhubiri hapa, lazima uchangane sana huko kwenye masoko. Wanipangi, nina upako. Upako kaonyeshe sokoni, upako kaonyeshe kwenye vilabu vya pombe, kaonyeshe kwenye madarada, ndio tuone upako wako. Haleluya. Nakwambia ukweli rafiki yangu. Yaani huwezi ukaanza tu ukashtua tu uko pale. Lazima unolewe. Lazima upige tizi. Kumbuka nilikwambia habari za Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi lazima kuandaa kijeshi. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Kuwa shujaa, usione aibu. Ndani yako unajisikia kuna kitu kina wakawaka. Yaani unajiota kila siku kwa kwenye ndoto unaimba manyimbo, watu wengi wanakushangilia. Uko tu unawaza sijui itaanzia wapi, itaanzia wapi. Anzia hapo hapo. Anza kuimba. Ikitokea tu nafasi imetangazwa, jamani kuna ushuhuda, unasema amina, umetokea pale. Kumbe unataka uonyeshe. Hapo umeshafunga na kuomba. Umefunga na kuomba kwamba Bwana, nikienda kupiga hapa lazima mlango utokee. Unakuja hapa unashika maiki, unasema nimekuja kushuhudia, lakini nashuhudia kwa njia ya wimbo. Unajua kabisa ifoko limekubali kwa Bwana alishakupa. Ukapiga kiboko kimoja hapa na kupiga dogo moja tu moja mkesha, akapiga boko moja. MC kama anaongoza sasa hapa, akasema jamani, huyu dada haiwezekani akarudi hivi, yeyote mwenye chochote tuchangie, aende studio akatoe single. Na kweli tukachanga yule dada, ikawa mwanzo wake wa kuinuka. Nini? Akaondoa aibu, akaja mbele ya madhabahu akaimba, kipaji chake kikaonekana. Mtu mmoja anaitwa Myles Munroe alisema kwamba utajiri mkubwa hauko kwenye machimbo ya shaba kule Zambia, wala haupo kwenye machimbo ya dhahabu kule Afrika Kusini. Akasema utajiri mkubwa uko makaburini. Kwenye makaburi ndio kuna utajiri. Kwa nini? Kwa sababu wamelala watu mashujaa ambao walikuwa na nyimbo ambazo wangeimba yote ingetikisika, lakini kwa kuogopa wamekufa na nyimbo zao. Makaburini wamelala watu ambao wangeweza kuimba, ambao wangeweza kuhubiri, dunia nzima ikatikisika, lakini wakabaki tu wanajiuliza, nitaanzia wapi, nitaanzia wapi? Muda wao wa kuishi ukafika, wakaondoka, wamekufa na vipawa vyao, wamelala makaburini. Watu ambao walikuwa na business ideas, watu ambao walikuwa wangefanya biashara kubwa na kanisa lingejengwa, wamekufa na mawazo yao kwa sababu walikuwa wanaogopa kwenda kuyaanza. Walikuwa wanafikiri mambo yakae vizuri. Mtu aliye hodari hasubiri yakae vizuri, hivyo hivyo yalivyo, anainuka anakwenda, mambo yatajipangia mbele kwa jina la Yesu. Inuka, haleluya, inuka, haleluya. Nenda kafanya biashara, nenda kafanya hilo wazo. Inuka, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana Bwana anasema hatakupungukia wala hatakuacha. Haleluya, haleluya. Inuka.
Shindwa, ndipo msaada wa Bwana utakuja kukusaidia. Haleluya. Ndio, ndoto sio uongo. Ndoto ndio njia ambayo malaika wanazungumza na watu. Kila Yusufu aliambiwa kwenye ndoto, walipoamka wakaenda kukifanya. Lakini ona wewe unaota ndoto, ukiamka unasema ndoto za asubuhi hizi, ndoto za mchana. Yaani unaota ndoto unakusanya pesa, unaona ndoto za mchana. Ndoto za mchana wapi? Ndio Mungu anazungumza na wewe kwamba wewe ndio wa kushika hizo hela. Wewe vipi? Yaani unaota unaokota mahela, alafu wengine sijui tafsiri wamezitoa wapi. Eti ukiota unaokota hela ndio unakuwa maskini. Hizo tafsiri za kuzimu. Ukiota unaokota hela, tafuta ndani yako una kipawa gani? Tafuta ndani yako wewe ni kipi ambacho unafikiri ukifanya watu wanaweza wakakuaminia. Tafuta ndani yako, ukiamka na kuanza kufanya hicho, amini amini nakwambia, hizo pesa ulizoziota kwenye ndoto utazikamata kwenye mikono yako. Ndoto ni njia ambayo Bwana anakuambia unapojiona uko mbele ya watu unahubiri, ndio maana yake hiyo. Unapojiona uko mbele ya watu unaongoza, ndio maana yake hiyo. Lakini ishi woga, woga wako ndio maskini wako. Upo tu unasingizia elimu. Mimi ningesomaga mimi, mimi ningesomaga mimi. Biblia inasema kwa habari ya Petro na Yohana, anasema walipowatazama wakawagundua kwamba ni watu wasio na elimu, wakagundua ni watu wasio na maarifa, lakini jambo moja waliliona kwao, wakagundua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu wa Nazareti. Nataka nikwambie, hata kama elimu haitoshelezi, ukiwa pamoja na Yesu waweza kufanya makuu, maana imeandikwa, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Inuka ukatende makuu kwa msaada wa Bwana. Haleluya, haleluya. Inawezekana kutoboa na elimu yako, inawezekana, unawezekana. Pamoja na Bwana twaweza kutenda mambo makuu. Haleluya, haleluya. Visingizio vingi havitakusaidia. Visingizio vingi, mimi ni yatima. Ukishafikisha 18 hakuna yatima. Karagabao. Mimi sijui nini uko, hakunaga cha ukoo ukishakuwa mkubwa. Pambana. Tumainia Bwana, songa mbele. Hadi kunyata kunyata tu. Dunia haina huruma. Nakwambia ukweli. Mpaka utakapoinuka, mpaka utakaposonga mbele, Bwana atakuongezea hatua. Sema amen, haleluya. Sema amen. Sema tena amen. Sema ninakataa roho ya woga katika jina la Yesu. Ninapokea ujasiri, ninapokea ushujaa, ninapokea uhodari kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa ushujaa katika kila eneo la maisha yako. Pokea ushujaa. Wewe unaona watu wanapendekezwa, wanapendekezwa kabisa uongozi, anaanza kulia, mimi siwezi uongozi, mimi sijui, iwe kanisani iwe kitaa, anakataa. Mwoga, mimi siwezi jamani, chagueni mwingine. Utaendelea kuwa hivyo. Wenzako wanagombea, wanapambana, wewe Mungu amekuona nyota yako imeng'ara, watu wanakupa uongozi, utuwakilishe hapa kwenye mtaa, unakataa. Wako ngukuhula. Siku moja nimeenda kununua ardhi mahali fulani, nimemkuta yule dada mjumbe anasomesha watoto wake international school, mjumbe tu kwenye ile serikali. Mtu akija kununua shamba, wale wajumbe kuna kitu wanapata. Wao wamependekeza ujumbe mzee, mimi ngamanya jwani meni nani anayejua, wote tunajifunza. Nisikilize mimi, madaraka na cheo chochote ni kama vazi, ukipewa ivae, hata kama refu kama jola mchungaji, utakuwa nalo. Haleluya! Waliokuona unafaa ni sauti ya Mungu. Umepiga Mungu mara nyingi, hata kumchagua wewe mhasibu wa mikoba unakataa. Unafahamu haya uhasibu wewe? Watu wengine bwana, yaani raha ya uhasibu unaijua wewe au unaisikia? Mhasibu unakaa na hela za watu Mwaka mzima utakufanya shauri yako, lakini woga wako unaogopa vipi? Kila fursa ambayo Mungu anaileta kwako ipokee, ichukue, itendee kazi. Biblia inasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Haleluya! Na Paulo anawaandikia Wafilipi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Utayaweza yote, usikatae. Ukipendekezwa kubali. Ni Mungu ana mpango, unajikuta umependekezwa hapo kwenye hicho chama, kupitia kwenye hapo kwa uongozi ndio unakutana na viongozi wengine wa juu, ndio unakutana na wengine wa juu, unajenga mtandao. Ndugu zangu wapendwa, baraka zako ziko kwa watu, baraka zako ziko kwa watu, na mara nyingi baraka zako zinakuwa kwa watu unaowafahamu. Nakwambia ukweli, baraka zako ziko kwa watu. Watu wanapotaka kukupromote unapokataa, hata Mungu mwenyewe anakushangaa. Jamaa mmoja amepata ajali kwenye mtumbwi, mtumbwi umezama, akawa anamuomba Mungu, akapata ubao kwa kushikilia, anamuomba Bwana, Bwana nisaidie, ameshikilia ubao. Akishikilia ubao, wakaja watu wa kusaidia kuokoa. Walipokuja watu wa kusaidia kuokoa, akasema mimi nakutumainia Bwana, siwezi kuachilia hapa, Bwana atanitokea. Bahati nzuri helikopta ikapita pale kwa muda wetu, tukusaidie. Akasema ninamsubiri Bwana, nimemwomba. Baada ya muda akazama, akafa. Na uzuri alikuwa mcha Mungu. Alipofika mbele za baba akauliza, baba, inakuwaje nilikuwa nakuomba unisaidie? Akasema mimi tayari nilituma watu kuja kukusaidia, walikuja kukusaidia ukawakataa, na kwa sababu ya upumbavu wako ndio maana imebidi urudi mapema huko nyumbani, njoo kupumzika huko. Sikiliza nikwambie, mbingu ni za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Ufalme huwezi ukawa mfalme mahali ambapo baba yako ni mfalme. Kama baba yako ni mfalme, wewe utaitwa mwana wa mfalme. Huwezi kuwa mfalme mahali ambapo baba yako anatawala. So ili uweze kutawala, baba yako lazima akutafutie mahali pengine ili na wewe ukawe mfalme kule. Lakini ukija kwa baba yako, wewe sio mfalme. Ndio maana Mungu yeye anatawala mbinguni, lakini huku duniani amekuweka wewe uwe mfalme. Haleluya! Anataka wewe umiliki na kutawala, lakini wewe kwa sababu ya uoga wako umebaki tu hapo, unalalamika, sina mtaji. Angenipa mimi mtu mtaji, angenipa mimi mtaji mtu, mimi ningefanya, ningeuza. Wewe nikakwambia mtaji ni nguvu zako mwenyewe. Inuka, nenda kafanye kitu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ninafanya maombi na wamama fulani kwenye mtandao wangu wa maombi wa mtandaoni. Kuna wamama fulani wako kule Kyela. Wale wamama wana kikundi chao cha maombi, wako kama wanne, wanaomba Mungu sana, wanaomba Mungu sana. Wanapomwomba Mungu, tuliwafundisha kwamba ukishafunga kile unapaswa kula usikile jioni, kile unapaswa kula nenda kasaidie watu, maana ndio swala ambayo Bwana ameichagua. Kwa hiyo wanajikusanya wale wamama, wanaenda kuona wafungwa, wanajikusanya wanaenda kuona yatima kwa kile ambacho walipaswa kula, lakini wamefunga hawajakila. Sasa siku moja ananipigia simu, anasema baba, nimemshangaa Mungu, nilikuwa nataka mtaji wa kwenda kuuza vitenge, nichukue vitenge Tunduma ndio nauza, nichukue vitenge Malawi ndio nauza. Nilikuwa nataka mtaji, nimemuomba Bwana asubuhi, nakuta mtu anagonga mlango, anasema nataka nikuazime hela. Chezea Mungu wewe. Yaani mtu ameomba mpaka mtu mwenyewe anakuja kugonga mlango, anataka kuazima hela. Hujajua tu kwamba kilichoko rohoni mwako kinaweza kubadilika kikaja mikononi mwako. Yaani kama una nguvu ya kukemea mapepo yakatoka, unayo nguvu ya kuita pesa ikaja. Hujanielewa? Haleluya. Nakwambia ukweli. Yaani tatizo wewe unafikiri nguvu aliyokupa Mungu ni ya kukemea mapepo tu. Mimi Mungu aliponifunulia saa 9 ikishafika, naanza kunyang'anya pesa. Nanyang'anya pesa zote zinazoenda kwenye baa. Baa kila siku watu wanapata hela kule. Sasa mimi napiga roho ya ulevi iwaachie, kausha kiu ya ulevi. Alafu ile hela inaenda kule ije kwako. Alafu Riziki na wale zote zinaenda kwenye michepuko, zote zinaenda sijui nyumba ndogo, na piga roho ya uasherati na zile pesa. Na dini na waganga wa kienyeji hujapata kuona. Wote wanaopeleka hela kwa waganga, na kule Kigamboni ninaandika makaratasi na laminate kama wanavyobandika kwenye miti, na mimi nimebandika. Sio wanasema sijui kuvuta penzi, kusafisha nyota, na mimi nimebandika. Nimeamua tu kuvuta penzi. Lakini mengine ugonjwa, sijui nini, kupata pesa zinapotea, yote nimeandika, nimegonga kwenye miti. Ase. Kwa nikipiga dawa nasema yaonekane. Hela naenda kwa waganga ije kwangu, maana mimi nina Mungu. Kwambia ukweli, ndio tunavyoishi mjini. Ndio maana mimi sifugi kuku. Kwa sababu nikifuga kuku nitaanza kuombea kuku akiumwa, nitaanza kuombea kuku badala ya kuombea watu wanaoteseka. Haleluya. Mimi yani nimeona wapendwa inalipa. Saa 9 wamelala, unajua ukiomba jua linawaka. Mtu mwingine ndio yuko kwenye daladala, bea bea bea, unasema baba baba subiri alale. Ndio maana wachawi wanaogopa usiku. Mtu amelala kabisa. Napiga hizo pawa ndugu yangu, huku nilifunga nikiitisha. Alafu jua linapochomoza naliamuru kama jua linavyoonekana ndivyo yeyote mwenye baraka zangu asinisahau kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wengine baraka zenu ziko tayari, ila wale waliopaswa kuwataja wamewasahau kama Yusufu alivyosahaulika. Kwa hiyo inahitajika uhodari na ushujaa ili yule aliyepaswa kukutaja mahali penye bidi akutaje. Siku moja nilipiga maombi ya namna hiyo, niko katikati ya ibada, nimechalala, nipiga ibada, anapiga simu. Dada moja nikasema, mbona imepiga sana, nikabidi nitoke nje nipokee. Anasema baba, nina fungu la 10. Kwa sababu nikashangaa fungu la 10 watu wanatoka kwenye makanisa yao. Lakini sasa huyu fungu la 10. Nikasema mimi hakuna swali zuri kama nitume kwenye namba ipi? Unajua hiyo hiyo. Inatumwa. Pastor, nikwambie tu ukweli, yaani kama watu hawapigi pawa hata zaka ya hapo na zaka inaenda kule kwingine. Ukipiga pawa zaka za kule zinaweza zikaja huko kwingine. Sema amina, haleluya. Maana zaka ni za Mungu. Pesa shetani hatengenezi pesa, ujue. Pesa zinazoenda kwa waganga ndio hizi hizi zilizoandikwa Benki Kuu ya Tanzania, ndio hizi hizi. Kwa hiyo inafuatana na nguvu. Ukiwa hodari, uhodari wako utanyang'anya. Mimi yani chuma ulete mwenyewe na mkaba. Wewe chuma ulete mwenyewe kwa wako, haya mimi nakukamata, lete hizo pesa huko kwangu. Nakwambia ukweli. Haya ni mambo ya uchumi wa kiroho. Tumeyapata haya mambo tukiwa deep inside the spirit. Tukiwa ndani tunamlingana Bwana. Bwana anakushangaa, Bwana nimekupa vitu vyote mwanangu, shida iko wapi? Tatizo tu hujaamua kusimama na Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, Yesu mzuri sana. Ukiinuka kwa moyo wa ushujaa hata kuacha. Hata kuacha. Utapiga hatua na utaona unavyosonga mbele. Jambo la msingi tu umwambie kwamba Bwana, katika hiki na wewe utapata. Yaani kwamba Bwana nitakufanyia hiki, wewe utukufu wako utakuwa huu. Tainuka biashara hii Bwana, lakini nitasimama na kazi yako, nitasimama na watumishi wako. Mungu hawezi kukuacha na kukusahau. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ngoja niende haraka kwa sababu tunajifunza case study yetu kwa Daudi. Twende haraka sana sasa, tuangalie mambo kama matano ambayo alikuwa nayo Daudi ya ushujaa na yakampendeza Mungu, hata Mungu akasema, nimemwona Daudi mtumishi wangu, mtu anayeupendeza moyo wangu. Namba 1, kunyang'anya kondoo midomoni mwa simba. Hii nimehubiri sana. Samueli wa kwanza sura ya 17 34 mpaka 35. Kunyang'anya kondoo. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kurudisha vilivyotekwa. Ushujaa ni kunyang'anya kitu ambacho kimetoka kwenye mikono yako. Usiwe mwepesi wa kusema afuile, afuile, abokile, ndabo kaone, kwa wewe amekufa. Hapana, wengine wanachukuliwa misukule. Usiwe mwepesi wa kukimbilia hospitali kabla ya kuomba. Nimekutana na watu Shetani anawapiga, anawapelekesha waende hospitalini, na akifika hospitalini tayari kuna ajenti amemwandaa, anaandika operation haraka haraka, unapigwa operation. Operation zile kumbe wenzako walikuwa wanataka damu yako, kwa sababu tu hujawa mwepesi wa kunyang'anya afya yako iliyoibiwa. Chochote cha kwako kilichoibiwa, ushujaa ni kukamata na kukinyang'anya, ni kukamata na kukinyang'anya. Usiseme kimeenda. Ushujaa ni pamoja na kufuatilia kitu chako kilichochukuliwa. Ndio maana Daudi aliweza kunyang'anya kondoo mdomoni mwa simba. Lakini pia Daudi kuna wakati amerudi anakuta watu nyumba, watu wake amewaacha wametekwa, wanawake wametekwa. Wasomaji wa Biblia mnajua kila kitu na makazi yamechoma moto. Bado aliweza kufuatilia na akaweza kurudisha vyote vilivyoibiwa. Haleluya! Natangaza jioni ya leo, ukiinuka na moyo wa ushujaa, afya yako iliyoibiwa waweza kuirudisha katika jina la Yesu. Uchumi wako ulioibiwa waweza kurudisha katika jina la Yesu. Chochote kitu chako kilichoibiwa chaweza kurudi, hata kibali kilichoibiwa chaweza kurudi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Watu wanaiba. Niliusikiliza ushuhuda wa pasta mmoja ametoka Tanga. Amepita mahali ananunua nyanya, arudi Dar es Salaam. Anakuta wamama wanauza nyanya wengi. Lakini mama mmoja ameshikana tama, hakuna anayenunua nyanya zake. Huku kote watu wanataka hapo wanauza nyanya. Yule mama hauzi. Yule kumbe yule mwingine anayeziuza zile ni mtu mmoja. Ana nyanya nyingi anauza na huyu ndio hiyo ya kwake. Sasa pastor akasema ngoja nimuingishe huyu. Anapomuingisha wale watu ambao walikuwa kwenye gari wanashangaa, mchungaji, unanunua hiyo kokoto unataka kujengea choo au yani wamebadilisha nyanya zinaonekana kokoto mbele ya wateja. Kwa sababu gani? Mwenye biashara yuko tu analala, hajui. Ndio maana unakaa na vitumbua vyako, unakaa dukani hauzi, kumbe wenzako wakipita kokoto. Inahitajika moyo wa ushujaa. Haleluya. Dada mwingine pale Kariakoo anauza mabegi. Mabegi anauza mabegi. Kisha wateja hawaji, amekatika. Akajiuliza ni nini? Alijua Mungu wake, kaenda akaomba, peleka sadaka akaomba. Aliomba, anarudi kwenye biashara, watu wanakuja wanasema, "Ha, umeanza tena kuuza mabegi?" Sasa mbona siku zote hapo? Sababu tulikuwa tunaona hapa pana madera. Tulikuwa tunaona madera ametundikwa hapa anauza. Umeanza tena mabegi. Nakwambia kwenye biashara, kwenye fedha, ni ulimwengu wa roho unatawala. Nakwambia ukweli, kama hauko kiroho, humjui Mungu, utakuwa mtu wa kupigwa siku zote. Wewe unafikiri una akili kuliko wa Mungu? Kuna wainjilisti wenzangu waga wanaponda bunge mzima na kitambi, unaenda kwa waganga, waganga wenyewe wanakaa kwenye vyumba vya manyasi, wewe una akili? Hawana akili, basi wewe mbunge. Kama wale na mapendikuza yao hawana akili, basi wewe ungekuwa na akili sasa wewe mbunge. Wana akili, wanajua kwamba jambo lolote la rohoni ili lifanikiwe ni lazima uwe rohoni. Aidha uwe na nguvu za Mungu wa kweli au uwe mchawi kweli kweli kinyaguni. Lakini ukisema mimi tu ni Mkristo wa kawaida, Mkristo tu, watakukema damu yako, watakunywa chai kwenye vikao vya wachawi, watakukalisha kama punda kwenye vikao, wanakukalia alafu hawavai nguo, watakukalia kwa sababu huna Yesu, huna mizizi, uko kawaida. Tukikwambia umeokoka, niko tu kawaida. Nakwambia kweli, hii dunia sio kitu cha kawaida. Mwanadamu ni roho. Watu wanakuja wanaona madera, yeye anauza mabegi, amerudisha ndio anaona mabegi sasa. Unao uwezo wa kurudisha. Haleluya, haleluya. Kuna watu hapa mlikuwa na vipawa vikubwa, kuna watu hapa mlikuwa na ndoto mnaziota, kuna watu hapa mlikuwa na milengo mikubwa, lakini sasa ni kama imeshaibiwa. Damu ya Yesu yaweza kurudisha, damu ya Yesu yaweza kurecover them all, ukavirudisha vyote vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ushujaa ni kurudisha kila kilichoibiwa. Wengine mmeibiwa usingizi, hulali, unajigaragaza wewe, hamna usingizi, unaweza kurudisha. Wengine mmeibiwa afya, yaani kila wakati kuna Mahali panapokuuma. Mungu hajakuweka uumwe. Mungu hajakuumba wewe wa mateso. Mungu amekupa ufurahi. Unapofurahi na Mungu anafurahi. Lakini ndugu yangu, wewe hela yako imeisha kwenye vidonge. Si mpango wa Mungu. Mungu anaweza kukuponya. Unaweza kurecover, kuchukua tena afya yako iliyoibiwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nakwambia ukweli, wengine mnawasingizia waume zenu na wake zenu kwamba wana tabia mbaya, wanachelewa kurudi, kumbe mlishavishwa sura zingine. Na mmoja anashangaa wake anachelewa, kumbe mume akija anakuta mke wake sura ya punda, punda kabisa, huyo punda. Yaani amevishwa sura ya punda na nani? Na kahaba mmoja tu, mume wake asimpende. Ndoa ni vita. Ndoa sio kitu cha rahisi. Watu wanapambana kuhakikisha kwamba mnagombana, wanafanya lolote waliwezalo, ikiwemo kukunuishia maombi huna. Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake, lakini wewe huna maombi. Kuomba hauombi, unalala tu. Ndio hivyo, watoto wanaibiwa, familia inaibiwa, kila kitu kinaibiwa. Wewe upo tu unabaki unalalamika, jamani, mimi sina mkosi gani? Hauna mkosi. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Inuka na moyo wa ushujaa, rudisha kila kilichoibiwa. Semina hii iwe mwanzo wako wa kuanza kutafuta chochote kilichoibiwa, awe ni mtoto hakusikilizi, awe ni mume, awe ni mke, chochote kilichoibiwa waweza kukirudisha kwa moyo wa ushujaa katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na tabiri Daudi, Mungu alipenda kwa ushujaa kwa sababu alimuoa Mikali binti Sauli kwa mahari ya govi 200 za Wafilisti. Samueli wa kwanza sura ya 18 na mstari wa 26 hata wa 29. Biblia inasema, kitabu cha Samueli 18 26 hadi 29. Andiko nasema hivi: na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilipendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme. Na siku zilikuwa hazijaisha bado, basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akawaua katika Wafilisti watu 200. Na Daudi akazileta govi zao, akamwoza Mikali binti yake. Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda, naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Naona hapa Daudi hakuna kosa alilofanya, ila anachukiwa kwa sababu ya kibali, kwa sababu anakubalika. Sio mara zote utakuwa mkorofi kwa sababu tu umeonekana karibu na mchungaji, karibu na wazee wa kanisa, kuna watu watakuchukia kwa sababu tu ya kibali chako. Ukizungumza watu wanakuelewa, kuna watu watakuchukia, wengine kukuondoa. Ndivyo maisha yalivyo. Ndio maana unapaswa kujipanga wakati wote, kuwa tayari kwa vita. Kwa Sauli akasema, kwa sababu mimi huyu kijana namchukia na nataka auawe, mimi simuui, ila nitampambanisha aende akawaua Wafilisti, ili akawaua Wafilisti 100, alisema 100. Akasema akiwaua hao, mimi najua akienda kule lazima atampiga. Kumbe Daudi na Mungu wake akaenda akawapiga sio 100, 200, na ile mahali akamletea Sauli na akamchukua na binti yake. Haleluya! Nataka nitangaze jioni ya leo, mtego wa adui zako utakuwa faida kwako. Alikuwa anamtega Daudi akaangamie, badala yake akaishia kumpa Mikali binti yake. Katika jina la Yesu aliye hai, ukisimama kwa moyo wa hodari na ushujaa, nataka nikwambie, kila anayepanga mabaya juu yako, kila anayechimba shimo juu yako, atadumbukia mwenyewe. Useme amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Daudi akashinda. Haleluya. Nakwambia ukweli, tatizo lako uoga, unaogopa kupitiliza. Mungu hapendezwi na waoga, pendezwi na watu wanaogopa. Mungu anataka watu wanaojitoa, watu wasiogopa, wenye ujasiri. Haleluya. Pokea huo ujasiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpaka mtu unafanya sema hivi, ulianzaje?
Ilikuwaje? Lakini ndio umeanza kwa msaada wa Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Namba tatu, yeye Bwana alipendezwa na Daudi kwa sababu aliweza kuepa mikuki ya adui. Aliweza kuepa mikuki ya adui. Samueli hiyo hiyo 18:11. Biblia inasema tuanzie 10. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sema Daudi akaepa. Sema tena Daudi akaepa. Yaani Daudi yuko pale kumsaidia Sauli mwenyewe kwamba akipagawa apige kinubi, yale mashetani yatulie, roho mbaya itulie. Anapiga kinubi kumsaidia, kumbe mwenzie anapanga kummaliza. Sikiza vizuri, usije ukafikiri kila unayemsaidia unamsaidia. Wengine utawasaidia, katika kusaidia wanataka hadi roho yako, wanataka hadi maisha yako. Sasa katika maisha ya roho ni lazima uwe mjanja wa kujua kuepa. Kwa aliporusha mkuki, Biblia inasema Daudi akaepa, akakwepa mara mbili. Sio kila vita za kupigana, sio kila ugomvi wa kuingia, mengine unayaepa, unajifanya haujasikia, unajifanya haujui, unajifanya hufahamu. Sema amina. Haleluya. Sio kila kitu unakopambana. Kwa ndio magomvi. Fiki, kwa nini unaniongea? Unasema unataka sema nani? Ukisema unatoboka toboka. Mengine ya epe yapite. Ya epe kama haujui. Haleluya. Kuna wakati mmoja dogo mmoja alikuwa anapanga na sekretari wangu kwenye taasisi hiyo waibe vyeti. Waibe vyeti, akaniambia kwa akiondoka tuchukue tuibe vyeti. Sekretari akaniambia kwamba bwana mwalimu fulani anataka kuiba vyeti, na kesi ya kuiba vyeti ni kesi ya kufunga watu. Kwa sekretari aliniambia, mimi sikutaka ugomvi, nikaenda nikatafuta Solex nzuri kufuri, nikapiga pale na funguo nazitunza mwenyewe. Na yule dogo mpaka leo hajawahi kujua kwamba nilifahamishwa ile kitu, kwa sababu sio kila vita za kupigana. Haleluya! Ukiwa unapigana kila vita utachelewa sana kufika unakokwenda. Yaani ukitaka kila mtu upambane naye utachelewa. Na zamani ile nina haraka na kwenda mbinguni, alipambia wengine sijui kwa nini anaisha gani. Yaani tuna haraka, hatuna muda wa kufanya vita na watu. Vita zingine unaepa, ugomvi mwingine unaepa, unajifanya mjinga, mkuki unapita juu, unaendelea kusonga mbele. Haleluya, haleluya. Upepo ukipita, mikambokambo na milongoti mingi huwa inavunjika, lakini mianzi huwa haivunjiki. Kwa sababu gani? Mianzi inajua kuepa. Upepo utapita na fujo zake, muanzi utatulia namna hii. Upepo ukiondoka, mwanzo unainuka. Ndio maana mianzi haivunjiki na upepo. Wengine mmevunjika, mmeharibiwa kwa sababu ya kuwa milongoti, kwa sababu ya kuwa mikambokambo. Huko tayari kubenda, huko tayari kukwepa mikuki ya adui. Kila mkuki unakuchoma, kila mkuki unakuchoma. Ufundishe moyo wako kupuuzia mengine. Haleluya. Yesu alikimbia, alienda Misri akajificha. Kujificha sio kujificha, ni mbinu za kivita. Ukiona wanajeshi wamevaa magwanda yale yana mabaka mabaka, yale mabaka mabaka ni mpiso ya kujificha kama French, kwamba akiwa kwenye kijani aonekane majani, akiwa kwenye vumbi aonekane vumbi, ili mishale na marisasi yasimkute. Jifunze. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wanapenda timbwili, Yaani kiburi kikitokea tu na yeye yupo. Kiburi kikitokea yupo. Wewe. Daudi akaepa mara mbili, akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akupe hiyo neema. Wakati mwingine ushujaa ni kunyamaza. Wakati mwingine ushujaa ni kuwa kimya. Kwa sababu mwenye hasira, hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Shujaa ni yule mtu anayeweza hasira yake. Ndio maana Biblia inasema kila mtu na aweze mwili wake mwenyewe. Yaani unauweza mwili wako, unaambia tulia. Unajigonga kifua unasema tulia. Mimi nina Yesu, siwezi kwenda kutukanana. Haleluya. Biblia inasema kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kuna maeneo unapaswa uinuke upigane, kuna maeneo unapaswa ujifiche. Mpumbavu huendelea mbele akaumia, mwenye hekima huona mabaya akajificha. Yako mabaya ya kujificha, sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa Daudi akaepa mara mbili mikuki ya adui. Kuna mikuki itakuja kutoka kwa mawifi, kuna mikuki itakuja kutoka kwenye ukoo, kuna mikuki itakuja kutoka kwa watumishi wenzio. Jifunze kuepa. Haleluya. Unajua vipepeo ni wazuri sana na wanapendeza, lakini hawana asali. Hamna vipepeo wanaotoa asali. Lakini nyuki wanang'ata, lakini wana nini jamani? Ehemwa. Kwa kuna watu wengine wanaweza kuwa wakorofi kwako, lakini ndani yao wana mazuri kwa ajili yako. Kwa ukipigana na kila mtu, kila mtu ukavunjiana naye heshima, kuna wakati utakosa msaada. Ndio maana wakati mwingine jifiche, kopa ni ushujaa. Bwana alimheshimu Daudi kwa sababu aliepa, alimpenda Daudi, alijua kubeba silaha za adui. Yaani watoto umewaleta duniani, ndio wamekuja, halafu umewafundisha, wamekataa njia zako, wanapata consequence, wanapata shida, alafu wewe unaanza kupata BP. Nini? Watoto, watoto, utakufa na utawaacha. Nakwambia ukweli, kuna wakati ujue kwamba walipita kwako kama njia. Kuna wakati ujue kwamba Mungu yeye ndo anawajua zaidi ya kwako. Mtwike yeye fadhaa zako. Biblia inasema mkimtwika yeye fadhaa, maana yake ni fadhaiko. Kila linalokuhuzunisha mpe yeye Yesu, alafu wewe uendelee kuwa na amani na furaha. Utarefusha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Utarefusha maisha yako. Kina mama, Mungu awasaidie. Nakwambia kweli, unafanya maombi na kina mama, yaani tu kwa sababu binti yake hajaolewa utafikiri ni yeye hajaolewa. Yaani anahangaika. Yaani wewe. Mambo mengine ombea inatosha. Wewe endelea kufurahia maisha yako. Hezekia wakati mwingine watu wanasema alikuwa binafsi. Hezekia akasema, haya mambo mabaya yatatokea lini? Wakati wako? Akasema hapana, sio wakati wangu, wakati wa watoto wako. Akasema basi sawa. Akaendelea kula bata. Sema amina. Haleluya. Nakwambia ukweli, kuna vitu Yesu anasema hata ukijisumbua huwezi kubadilisha unywele wako mweupe ukawa mweusi. Huwezi hata kuongeza urefu. Ndio maana watu kama sisi hatunaga stress. Kwa sababu tunajua kila kitu, total surrender to God. Chochote kile unajua Bwana yuko anatawala. Haleluya. Wewe unaona mtu anaunga wa leo. Leo unga upo, kesho anaanza kukonda. Jamani, leo nakula, lakini kesho sitakuwa. Yaani hiyo tu inamkondesha kesho. Yaani kodi imeisha mwezi mzima bado, yaani mwezi mzima. Lakini sema sijui itakapoisha itakuwa. Anaanza kukonda. Wewe. Ndio shida kuto kulijua neno. Ukijua neno hakunaga kukonda. Unajua tu Bwana ataingilia kati. Mungu akikuruhusu utupwe kurukanga, ujue mambo mawili yatafanyika. Jambo la kwanza, atakupa mabawa uruke kama ndege, au ataagiza malaika wakudaki. Akiruhusu utupe baharini, uwe na uhakika ameandaa samaki mkubwa akumeze, na huyo samaki hakutapiki baharini, anaenda kukutapika pwani katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Tatizo lako una wasiwasi, Kama Mungu hawezi kukutumia. Umeshinda hata na mtoto mdogo. Katoto kadogo, kachanga, kanarushwa juu. Baba yake anakaachia kanarushwa juu, kanarushwa na mipengo yote. Kanafurahia, kanarushwa juu, kanarushwa juu. Kana uhakika kwamba akinirusha juu atanidaka tena. Hakana shida. Haleluya. Ana imani, ndio maana imani. Anacheka. Nikikuwa kwa kidogo kirusha kinalia, imani imeshaondoka, kidondoka kidondosha. Kinalia kabisa mpaka kila kakamara hivi. Lakini changa, ndio maana Bwana anataka tuwe kama watoto wachanga. Haleluya. Amini kwamba Bwana ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Ndio maana anaitwa Mungu. Haleluya. Hofu, mashaka inampa ibilisi ya kuzuia baraka zako. Nakwambia ukweli, inampa. Kodi imeisha, nenda tu kwa Bwana mwenye nyumba, kwa jina la Bwana. Wengine wanamwendea na hela. Na niwaambie tu wapendwa, hela unayoiona ni moja kati ya njia nyingi sana. Yaani ziko hela zisizo hela. Ndio maana unapoomba Mungu akupe kitu, usiombe hela. Mungu anaweza kukupa hiyo nyumba bila hela. Useme Mungu nipe hela nikanunue gari, omba gari. Mungu ana uwezo wa kukupa gari bila pesa. Sema amen kama unaelewa. Haleluya. Mama mmoja kule Zimbabwe, yeye ni mama tu wa kanisa, anahusika na maombi, anaombea, anaombea, anaombea. Anakuja mtu anamwombea, anaenda anafunguliwa mambo yake. Baada ya kufunguliwa, zawadi anakuja analeta gari, akabidhi ufunguo. Sasa alikuwa anashuhudia, imefika mahali nyumbani kwake kumejaa magari. Anakuja mtu mwingine naye anaambia, baba, kwa nini uniombea? Nimekuletea gari ya mwanangu, nina magari mengi sana hapa nyumbani, naomba hilo niende nalo. Anapiga magoti, analia, mama mtumishi wa Mungu, naomba upokee na hili la kwangu. Haleluya. Hana hela, lakini upako waweza kuwa hela. Kibali chako chaweza kuwa hela. Sema amina kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Usiseme nina, yani hela zilizoko benki, hela zinaweza kuvutwa na kibali. Mungu anamwamsha mtu from anywhere, anakuja kwako. Haleluya. Tajiri mmoja alimsikia mama mmoja anaomba, analia mbele za Mungu, Mungu, naomba unipe chakula. Mama mjane yule anaomba. Yule mtu alikuwa anaamini Mungu, akamwambia mfanyakazi wake, peleka unga kwa yule mama nimemsikia anaomba, alafu kisha mkabidhi, umwambie huu unga umetoka kwa shetani, alafu tuone kama atakula au hatakula. Yule mtu akabeba unga na masaka zake akapeleka kwa yule mama anayeomba. Alipofika yule mama akasema, asante Bwana Yesu, umeniletea chakula, ninakushukuru. Akakabidhi, akapeleka, akapeleka, akapeleka. Wakaja kumaliza kushusha, yule mtu akamwambia, ungetamani kujua nimetoka wapi? Akasema, sihitaji kujua nimetoka wapi, maana Mungu akiamua hata shetani mwenyewe anaweza kutoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema Mungu akiamua hata shetani anaweza kutoa. Sema amina, haleluya. Tatizo lako unaangalia pesa. Pesa sio jibu la mambo yote. Pesa inaweza kununua chakula, lakini haiwezi kununua hamu ya chakula. Pesa ina uwezo wa kununua dawa, lakini haiwezi kununua afya. Ina uwezo wa kukufanya ujenge nyumba, haiwezi kununua amani ndani ya nyumba. Ndio maana unapaswa kumtaka Bwana kuliko pesa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani unaangalia sana pesa. Ziko zaidi ya pesa. Tunaita fedha za kiroho, tunaita spiritual currency. Haleluya. Ziko currency, ziko hela za kiroho, ziko kabisa. Ndio maana mimi nimesema sifugi kuku, lakini kila kukicha napambana nafundisha vipindi vya UKWATA na kwenda nafundisha watoto mashuleni, wale hawana sadaka chochote cha kunipa. Napambana, naombea watu wengine, nakutana nao wameenda kwa manabii, wametoa malaki ya fedha, mimi nawaombea hivyo hivyo. Nikisharudi narudi kwa baba, namwambia baba, nimeshafanya kazi yako, wewe si unalipa mara 100? Haleluya. Basi unalipa mara 100. Tatizo lako unafanya kazi kiulegevu, na Biblia inasema alaaniwe aifanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Ndio maana huwezi kuona mkono wa Bwana. Haleluya. Kwa nikishapiga kazi naenda kukinga mkono kwa Baba. Baba analipa. Mungu tu analipa. Haleluya. Mungu wetu si dhalimu. Kama wanadamu wanawajiri watu wanawalipa, Mungu hawezi kukuachia ukafanya kazi yake asikulipe. Mungu analipa. Na kwa kweli Mungu analipa kabisa. Jifunze kuwa hodari na shujaa. Ukisikia kitu ndani ya moyo wako, Roho wa Bwana anakuambia, hebu nenda kamtembelee mama fulani, hebu nenda. Na wakati mwingine vitu vinatangazwa hapa, mama fulani kutoka mtaa fulani anaumwa, hiyo ni tenda kwa wenye akili. Sijui amepata mtoto, hiyo ni tenda. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa clicking a right button, kubonyeza kitufe sahihi. Kuna vitufe kwenye maisha ya watu ukibonyeza hawatakaa kusahau. Sasa mtu anaumwa, unashindwa kwenda kumuona. Yesu anasema nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunitazama. Kumbe ukienda kumwona mgonjwa, badala ya kusema sina kazi nakaa nyumbani, kumbe ungejitoa tu ukaja ukaona fagia hapa kanisani. Ndio kweli. Ndugu wangu anaitwa Jafet Katana, ukimsearch kwenye mtandao unamuona. Yeye ni mdogo wangu, lakini ananiita mimi baba yake kwa sababu nimemfundisha mambo ya rohoni na baba yake wa kiroho. Yule dogo alipomaliza chuo nikamwita, nikamwambia dogo, kuna mambo mazuri huku rohoni. Kazi unajua zipo? Nikamwambia ndio. Nikamwambia sasa ukitaka kazi zipatikane fast, piga kazi ya Mungu kama kichaa. Komaa. Wakati wenzako wanatembea na mabahasha, wewe komaa na kazi ya Mungu. Yaani unamkaba roho shetani mpaka mwenyewe anaamua kukutafutia kazi yeye mwenyewe badala ya kuzuia. Dogo akasema poa bro. Kulikuwa na kanisa moja linajengwa, vijana wako pale tu laini laini. Dogo akasema mchungaji, mimi nitakuwa nakuja kuchimba mashimo. Mashimo ya nguzo. Na lile dogo lina nguvu. Kwenye familia yetu ndio mrefu kuliko wote. Chimba mashimo. Chimba mashimo ya kanisa. Kila siku watu wanaenda kazini, yeye anaenda kuchimba mashimo ya kanisa. Haukupita muda, ninapozungumza leo yuko Kagera Sugar kufanya kazi mjini. Kwa sababu gani? Ukiamua kukaa nyumbani utakaa hapo mpaka ufe. Lakini ukiamua kujitoa hapa, huu ni mtaji huu. Unakuja hata kama ulifagia jana unafagia tena. Huku unasema Bwana nikumbuke. Niko wamebeki, unarudia tena. Unafanya, unasafisha, uko tu kwenye vyoo kule unadeki. Nataka nikwambie hakuna mlango utabaki. Hizo ni mbinu za kiroho. Lakini watu wana vyeti wamekaa nyumbani, ajira hamna, ajira hamna, utakaa hapo miaka itakatika. Ajira hamna duniani. Lakini huko Bwana anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Huku kwa Yesu ajira zipo, ziko za kutosha. Haleluya, ziko za kutosha. Tatizo tu hofu na woga, hofu na woga. Na kwa kweli, ukijitoa tu kaanza kushuhudia watu, huna kazi, utashuhudia watu. Kushuhudia huko watu kutakuletea mtaji. Kushuhudia tu hao watu kuwaleta kwa Yesu kutakuletea mtaji. Tatizo woga, unaogopa kwamba nikigonga mlango wa watu watasema mwizi. Huko tu umekaa. Kwa jua linachomoza, jua linazama. Hujafanya cha Mungu, hujafanya cha kibinadamu. Na muda haukusubiri, unaendelea kutwa. Muda unakwenda. Kwa sababu gani? Hauko tayari kuinuka. Jioni ya leo Bwana akupe nguvu za kuinuka. Bwana akupe nguvu za kutimiza kusudi lake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Muda usingetosha kueleza ushujaa wa Daudi, jinsi alivyomuua Goliati. Maana haya yote tumejifunza tangu Sunday school. Muda usingetosha jinsi alivyotengeneza mashujaa, watu waliokuwa na shida na moyo wa uchungu, yeye akawakusanya, akawatengeneza wakawa mashujaa wake. Bwana alipendeza na moyo huo wa Daudi. Haleluya, haleluya. Ukiinuka kama shujaa, Bwana atakusaidia, Bwana atakupigania. Mungu wetu asifiwe. Haleluya. Shujaa, unaamua tu kwamba kwa kweli ni kweli umenichezea, ni kweli tumecheza, lakini nilikuwa mjinga. Kuanzia leo Mimi na wewe kwa namna fulani, basi namtaka Yesu, nimesikia habari zake, nikisimama kwa ushujaa atanisaidia. Unamtumia ka message haamini jinsi alivyokuwa na kufa umeoza. Lakini ndio hivyo, umeamua kuwa shujaa. Kila mtu ambaye ameokoka ni shujaa, kwa sababu kuna mambo ameyaacha. Lakini wewe kwa sababu ya hofu yako, kuna mavitu umeyabeba, kuna magongoni umeyabeba, ndio yanakuchelewesha wewe. Na ukiwa unafikiri unamkomesha mchungaji au unamkomesha kiongozi wako, unajikomesha mwenyewe, kwa sababu Mungu amekuandalia mambo mazuri, ila madhambi yako, anasa zako, uhuni wako, kutokutulia kwako, ukitete wako ndio unakupotezea baraka zako. Nakwambia ukweli kabisa. Yaani wokovu ni kama mavazi meupe ambayo watu tunapewa. Ukipewa vazi jeupe, Bwana akupa ili ulitunze. Haleluya. Ukishabatizwa, umekuja kwa Yesu, umeokoka, wewe umepewa vazi jeupe. Sasa nitoe mfano nimalizie nao. Sasa watu wote hapa tumepewa mavazi meupe. Tumeambiwa kwamba tuende tufike mpaka chuo cha kilimo bila kujichafua. Wanasema kwamba kama umetokea umejichafua, rudi, utamkuta baba mchungaji hapa anao manguo meupe mengi mengine atakupa. Lakini kama hutajichafua ukatembea ukifika kule kilimo, chuo cha kilimo pale bila kujichafua, kuna zawadi nono utaipata. Kwa wote tunapewa mavazi meupe hapa, tunaanza tunaondoka. Mwingine hajamaliza hata mlango wa kanisa, tukuli, anarudi huko. Mwingine anatembea mpaka pale, tukuli. Ukitukulika hamna kuendelea mbele, lazima urudi huko upewe mavazi mengine mapya. Sasa wao wanaotukulika, wenzako wanaendelea kusonga mbele, wanakwenda wanatunza mavazi meupe, wanakwenda kwa mwendo wa kunyata, wanafika chuo cha kilimo, wanapewa zawadi zao. Kwa sababu gani? Wametunza mavazi meupe. Mungu wetu kuna vitu anavitoa kama zawadi ya kujikana kwetu. Ukisimama ukatunza ujana, ukatunza heshima ya Mungu, Mungu anazo zawadi kwa ajili yako. Yatunze mavazi meupe. Haleluya! Haleluya! Ziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu